Nena.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha Sabato njema siku hii ya leo kwa ajili ya mahubiri haya kwenye mtandao. Bwana amekuwa mwema, na tunapoenda kuanza kwenye mada ya leo ni kwa nini iwe ni Yesu pekee. Lakini kabla ya kuanza, hebu na tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya ya mchana, tuendapo kusikia neno lako, uwe pamoja nasi mpaka tamati. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Neno leo asubuhi ya leo ama mchana wa leo ni kwa nini iwe ni Yesu peke yake. Wakristo wengi ama waumini wengi tumekuwa tukijulikana kuwa tunamtumainia Yesu kuwa ni yeye peke yake, kwamba yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye tumaini ya wokovu, ni suluhisho ya kila shida, ni tumaini katika maisha yote. Na ni kwa nini? Tunajiuliza, kwa nini iwe ni Yesu peke yake? Vivyo hivyo, watu wengi wameapa kwa jina hili la Yesu. Watu wengi wamekufa kwa ajili ya jina la Yesu. Watu wengi wamepona kwa jina hili la Yesu Kristo. Na watu wengi sana wametumiania jina hili la Yesu, wala hapana jina jingine ambayo wanadamu wanalikimbilia zaidi ya jina hili la Yesu Kristo. Ndio tunajiuliza, hata wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, visiwi wanasikia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini iwe ni jina la Yesu Kristo peke yake? Nabii Isaia katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 6. Nabii Isaia anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mkuu, Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba jina la huyu mtoto ambaye ufalme utakuwa mabegani mwake ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Jina hilo ni jina la aina gani? Unaposoma katika Mathayo sura ya kwanza aya yake ni ya 16. Bwana anasema hivi: Yakobo akamzaa Yusufu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, akamzaa Yesu aitwaye Kristo. Kwa hivyo tunapopata mtoto anatabiriwa. Yusufu anapokuja kupata mtoto kwa Mariamu, mtoto huyu anaitwa Yesu Kristo. Je, huyu Yesu Kristo ni yeye ni nani? Mathayo 1:25 inasema, asimjue kamwe hata alipomzalia mwana akamwita jina lake Yesu. Kwa hivyo Mariamu alipoolewa na Yusufu akakaa naye mpaka alipopata mtoto kwa jina Yesu, ambaye hapo awali anaitwa kwamba yeye ni Yesu Kristo. Je, kwa nini sasa iwe ni jina la Yesu linatumainiwa kwamba yeye ndiye Mungu mkuu, kwamba yeye ndiye mshauri wa ajabu? Kwa nini isiwe ni jina lingine, iwe tu ni jina la Yesu Kristo? Tutaenda moja kwa moja tujiulize, je, jina hili lina maana gani? Je, jina hili lina uwezo gani? Ndiposa unapopata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 3, Yohana na Yakobo wanaenda kuomba. Samahani, Yohana na Petro wanaenda kuomba yapata saa 9 mchana, wanaenda kuomba pale hekaluni, na wanapoenda kuomba wanapata mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa ameweka katika lango la hekalu. Wakamkazia macho wakamwambia, hatuna chochote tunaweza kukupatia ila kwa jina la Yesu Kristo amka na uende. Yule mtu kwa jina la Yesu Kristo akaamka saa ile ile, akaanza kurukaruka akiingia hekalu akimsifu Mungu. Je, watu walifurahia? Kuna baadhi ya watu walikasirika na wakawa wanaambia mtu huyu, ni nani aliyekufanya kiwete? Wakamwambia ya kwamba ni watu walioniombea kwa jina la Yesu, wakaniambia nijitwike kila kitu niamke. Kwa hivyo wanasema ya kwamba jina la Yesu linaponya. Ndiposa unapata Petro na Yohana wanapokuja kuulizwa ya kwamba ni kwa mamlaka ya jina gani, ni kwa mamlaka ya neno gani mnafanya kitu kama hiki? Akasema Yohana, kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, jueni ya kwamba enyi Israeli, ya kwamba hakuna jina lingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Kwa nini? Mtu huyu mnayemwona hivi leo kwa jina la Yesu Kristo anatembea hali mzima. Kumaanisha nini? Mtu ambaye amezaliwa kiwete, ambaye wanasayansi hawawezi kufanya kitu kwa ghafla akaweza kutembea, kwa jina la Yesu Kristo Mtu huyo akatembea. Ndiposa katika 2:4-12 Matendo ya Mitume anasema wala hakuna jina jingine walilopewa wanadamu itupasalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Nataka kukuhakikishia ndugu yangu, hakuna jina jingine, hakuna neno lingine ambalo wanadamu wanaweza kuokolewa kwalo. Iwe ni mitume, iwe ni manabii, hauwezi kuokolewa kwa jina la mtume yeyote. Hauwezi kuokolewa kwa nabii yoyote. Hauwezi kuokolewa kwa jina la mwanasayansi ama mwanasaikolojia yoyote. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni mapepo, iwe ni mizimu, yote yanatoweka kwa jina la Yesu Kristo. Hauhitaji kusomewa lolote, hauhitaji kupigiwa ramli, hauhitaji kuchomewa ubani wowote. Inahitaji jina la Yesu Kristo. Ndugu, unapopatana na jina hili, unapopatana na jina hili la Yesu Kristo, utapata wokovu wa hakika. Unapopatana na jina la Yesu Kristo, unapata uponyaji wa hakika. Unapopata jina la Yesu Kristo, unapoliitia jina hili, hakuna jina lingine unaweza kupata msaada. Unapopata jina la Yesu Kristo, unaokolewa saa hiyo hiyo hiyo. Kwa hivyo jina la Yesu Kristo inatosha majina yote. Umetaabika na dini yote? Umetaabika na dini yako pale? Usisumbuke. Muite Yesu Kristo. Kwa nini iwe Yesu peke yake? Kwa sababu tangu siku ile Mungu amemtuma duniani, hakuna mtu awezaye kuokolewa, hakuna mtu awezaye kupata msaada wowote isipokuwa katika jina la Yesu Kristo. Labda hujawahi muamini huyu Yesu, ndiposa unapatana na changamoto. Ama labda umemwamini huyu Yesu, lakini hujawahi jua ya kwamba yeye peke yake anatosha. Umekuwa ukimchanganya pamoja na madaktari wa kienyeji, umekuwa ukichanganya na mitishamba, umekuwa ukichanganya huyu Yesu na ushirikina, ama ukimchanganya na mapepo. Wacha nikuhakikishie leo hii, unapompata Yesu Kristo, umepata vyote na yote katika yote. Leo hii nataka kukuletea huyu Yesu. Omba pamoja nami kwa ombi hili tu fupi, tunapomuita jina la Yesu Kristo. Chochote kinachokusumbua, iwe ni ugonjwa, iwe ni shida, mwambie Yesu anaweza vyote. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu hakuna jina lingine ambalo wanadamu wanaokolewa kwalo ila jina lako Yesu Kristo. Tazama sisi pamoja na mtazamaji anayefuatilia. Baba, chochote anachokabiliana nacho changamoto, mponye, muokoe na msamehe na umtakase, umuondolee shida hii katika jina la Yesu Kristo. Wacha watu wako wakusifu Baba, kwa maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.